Kongamano la leo ni jukwaa la kipekee ambalo litatuweka pamoja sisi kama Jeshi la Polisi na waandishi wa habari ambao ni wadau wakubwa wa mawasiliano na elimu kwa umma. Kama tunavyojua kwenye jamii wanasema kalamu ya mwandishi inaweza ikajenga au ikabomoa. Kwa hivyo tunatambua umuhimu wenu. Kwa hivyo ushirikiano uliopo kati ya taasisi hizi mbili ambapo ni nguzo madhubuti katika kuhakikisha jamii inabaki salama na yenye amani na mshikamano, hususan tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hivyo tukaona kabla kuelekea, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, basi ni vyema tukakaa na waandishi tukapeana mada, alafu tukafanya majadiliano ya pamoja, tukatoka na jambo ambalo litatuwezesha sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa kwa upande huu wa Zanzibar, basi tuwe tunakwenda vipi katika wakati wa uchaguzi. Najua uchaguzi ni mpana. Ukiangalia kwa kawaida tayari uchaguzi umeanza. Nasema na taarifa ambayo nyinyi kama waandishi mshaanza kuzitoa, nasema uchaguzi una awamu tatu. Kuna kabla, wakati wa kabla uchaguzi wenyewe, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hivyo tunatakiwa tujipange sote sisi kama Jeshi la Polisi na nyinyi waandishi wa habari. Lakini hizo za kabla zilishapita na sasa hivi in fact tuko kwenye hatua za uchaguzi ambazo zimeshaanza. Tumeanza kuona vyama mbalimbali vimeanza kuchagua wagombea katika nafasi mbalimbali ambapo washachaguliwa na wanaendelea na hatua hizo, lakini itafika wakati ya siku yenyewe ile ya uchaguzi hasa kupiga kura na kuna baada ya uchaguzi. Kwa hivyo hayo ambapo mada hizo zitakazowasilisha nafikiri zitajikita humo. Kwa hivyo tutajadili kwa pamoja, alafu tutaona tunatoka vipi hapo. Waheshimiwa mliopo, historia inatuonyesha kuwa uchaguzi ni kipindi kinachohitaji utulivu wa hali ya juu, ushirikiano kama nilivyosema, na maelewano kwa mujibu wa kila mmoja kufuata taratibu zilizopo. Katika hilo, polisi na vyombo vya habari vinashika nafasi nyeti sana. Sisi kama polisi na nyinyi waandishi wa habari, mmoja wapo akienda vibaya, basi tunaweza tukaipeleka nchi ambapo katika sehemu ambayo sio nzuri. Kwa hivyo sisi kama Jeshi la Polisi tuna jukumu la kulinda amani na usalama wa raia wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari na nyinyi mnao dhamana ya kutoa taarifa kwa ukweli, kuepuka upotoshaji na kuchochea maelewano badala ya migawanyiko. Kongamano hili litatoa fursa ya kujenga maelewano na kuondoa dhana potofu na kuweka mikakati ya pamoja ya namna bora ya kushirikiana wakati wa kampeni, upigaji kura na baada ya uchaguzi.